Na wakati huo natazama kada zinazonizunguka. Mimi mke wangu ni mwalimu. Mimi nina miaka 27 sasa kazini, mke wangu ana miaka 15. Lakini yeye mshahara wake ni mara mbili yangu mimi. Kwa elimu ile ile na nimemzidi pia kielimu. Sasa najiuliza swali, baba mmoja, watoto wa baba mmoja, kwa nini tuna vipato tofauti? Kwa nini sisi katika serikali hii, Mheshimiwa Waziri, mfanyakazi form 4 wa polisi, wa uhamiaji, wa TRA wanapishana kabisa vipato kwa level za juu sana. Katika manispaa hii hapo mbele una makamishina waandamizi, una makamishina wasaidizi. RPC wangu hapo Mzee Njewike, mshahara wake kuna mtu pale manispaa mdogo tu anapokea, mdogo tu, tena kwa level tofauti ya elimu. Sasa sijajua sisi ni laana huku tumelaaniwa.
Ukiona mbunge amekaa bungeni asubuhi mpaka jioni, kipindi kile tulikuwa tunalipwa 480,000. Leo mbunge akikaa asubuhi mpaka jioni 600,000 imeingia, mshahara 18 kwa mwezi. Ukichukua insurance, ukichukua na malipo mengine, hizo ni fedha mbunge anakusanya. Sina tatizo na mbunge kulipwa mshahara mkubwa, sina tatizo kabisa, lakini hizo fedha ni kodi zenu. Wewe ukiuza ndizi pale stendi wakinyi ubushuru, uongo kweli?